Akina mama wengi na wazazi wengi wenye watoto ambao ni wachanga au wenye watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 2 huwa wanakuwa na wasiwasi sana wanapoona mtoto ana ngiri ya kitovu au hernia ya kitovu. Unakuta kama kuna uvimbe fulani ambao unatokea kwenye kitovu. Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Ngiri ya kitovu au hernia ya kitovu kitaalamu tunaita umbilical hernia. Wazazi wengi wamekuwa na wasiwasi wanapoona watoto wao wana ngiri ya kitovu. Ni kama uvimbe fulani ambao mtoto akiwa analia au mtoto akiwa anajikamua unavimba, lakini anapokuwa ametulia uvimbe huo unapotea. Uvimbe huu unaweza ukatokea kwa watoto au watu wazima. Baadhi ya watu wazima, kwa mfano wanaume ambao wana shida ya tezi dume au wanajikamua, au kama mtu yoyote ana shida ya constipation, anaweza kaleteleza yeye kuweza kupata umbilical hernia au ngiri ya kitovu. Kwa watoto wachanga ambao wametoka kuzaliwa, tukichukua watoto 10 mpaka watoto 20 kati ya watoto 100 unakuta wao wanakuwa na ngiri ya kitovu, kitu ambacho ni cha kawaida sana. Na hali hii huwa inatokea zaidi kwa watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati, ambao tunaita premature. Ukiwachukua watoto 80 kati ya watoto 100 ambao wamezaliwa kabla ya wakati, unakuta watoto hao 80 wana ngiri ya kitovu, kitu ambacho ni cha kawaida sana. Na wakati mwingine watoto ambao inawezekana amezaliwa katika wakati au amezaliwa mimba ikiwa imekomaa, lakini ana uzito mdogo. Kwa mfano watoto ambao wana uzito wa kilo 1 mpaka kilo 1.5 wana asilimia 80 ya kuwa na ngiri ya kitovu. Yaani watoto hawa wanapozidi kuongezeka uzito, kwa mfano mtoto akiwa na uzito wa kilo 2 mpaka kilo 2.5 nakuta asilimia zimeweza kupungua. Na watoto hawa ambao wanakuwa wamezaliwa wana ngiri ya kitovu, wakifikisha mwaka mmoja unakuta kati ya watoto 100 watoto 2 mpaka 10 ndio wamebaki na hizo ngiri za kitovu, na mara nyingi huwa zinapungua, lakini mpaka kufikia miaka 2 ngiri ya kitovu huwa inafunga yenyewe bila shida yoyote. Na mara nyingi kama imeweza kubaki, huwa tunashauri kwamba wafanyiwe operation wanapofikisha umri wa miaka 4 mpaka miaka 5. Utajuaje kama mtoto wako ana ngiri? Utaona kuna uvimbe ambao unatokea kwenye kitovu au maeneo ambapo kuna kitovu, uvimbe ambao mtoto akiwa analia au akiwa anajikamua au akiwa anakoa ndio unatokea, akiwa ametulia unapotea. Hiyo tunaita ni ngiri ya kitovu. Wakati mwingine uvimbe huu unawezekana ulianza mwanzoni, mtoto anapokuwa anakohoa unaongezeka na akiwa ametulia unapotea. Baadaye unakuta akiwa ametulia, kama imeendelea kuwa hali ni mbaya au imeendelea kuwa na kuleta dalili zile mbaya tunaita obstruction, kwa maana kwamba umeizuiliwa, maana inawezekana utumbo umeingia au kiungo chochote kutoka kwenye tumbo kimeingia pale. Mwisho wa siku mtoto anaweza kawa anapata maumivu sana, na mwisho wa siku utakuta uvimbe huu mtoto akiwa ametulia haupotei, umebaki umevimba. Unajua kabisa hii ni dalili ya hatari na ni vyema kuweza kwenda hospitali. Sasa visababishi vya ngiri ya kitovu kwa watoto wachanga ni nini? Tuchukulie mtoto ambaye mchanga wa kawaida kabisa ambaye hapati ngiri ya kitovu. Wahudumu wa afya wanapotenganisha kati ya kondo la nyuma na mtoto, ule mrija ambao tunaita umbilical cord, kwa mtoto kuna kitu kinaitwa umbilical ring ambacho huwa kinafunga chenyewe kiasilia. Mtoto anapokuwa yuko vizuri, hana shida yoyote, na mtoto anapozidi kuendelea kukua, ana siku 5, siku 6, ile umbilical ring huwa inafunga, na kutokana na ule ukuaji wa ile misuli ambayo ipo mbele ya tumbo ambayo tunaita rectus muscle, lakini pia na zile fascia zinafunga vizuri bila shida yoyote. Kwa mtoto ambaye anapata ngiri ya kitovu au umbilical hernia, maana yake anakuwa na uwazi. Kisababishi kikubwa ni kwamba mtoto mchanga, kwamba ile misuli imeshindwa kufunga kwa wakati, maana yake imechelewa au inawezekana ikawa imeshindwa kabisa kuweza kufunga. Matokeo yake ule uwazi ambao unabaki ndio unaweza kupelekea mtoto mchanga kuwa na ngiri kwenye kitovu au umbilical hernia au hernia ya kitovu. Sasa hernia za kitovu kwa watoto wachanga, kama wewe mwanao ana hernia ya kitovu kama unavyoona kwenye picha hapo, usiwe na wasiwasi kabisa. Asilimia 90 mpaka asilimia 99 hernia hizi au ngiri hizi huwa zinafunga zenyewe bila kuleta shida yoyote mtoto anapofikisha miaka 2, miaka 3, miaka 4. Na kama amefikisha miaka 4, miaka 5 haijafunga yenyewe, ndipo hapo anatakiwa kuweza kufanyiwa operation. Sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea ngiri ya kitovu haijulikani, japo kuna vihatarishi ambavyo vinaweza vikachochea. Mojawapo ya vihatarishi ni magonjwa ya kuzaliwa. Inawezekana kuna shida ya chromosome. Hapa nazungumzia kuna trisomy 21 ambayo tunaita Down syndrome, lakini pia kuna trisomy 18 ambayo tunaita Edward syndrome. Watoto wenye Down syndrome au Edward syndrome na shida nyingine nyingine huwa wanaweza kawa na uwazi au wakawa na ngiri ya kitovu. Lakini kikubwa kabisa huwa inatokea na sababu kubwa haijulikani. Inawezekana tu misuli imechelewa kuweza kufunga na ile fascia, lakini pia wakati mwingine inawezekana imeshindwa kuweza kufunga kutokana na mtoto amezaliwa na hitilafu fulani bila kuwa na changamoto hizi za chromosome abnormalities au shida Za chromosome kama nilizozungumzia Down syndrome au Edwards syndrome. Tunasema kwamba mtoto anapokuwa yuko chini ya miaka 2, mtoto huyu kuna uwezekano mkubwa sana wa ngiri hii au hernia hii ya kwenye kitovu kuweza kufunga yenyewe, kwa sababu watoto hawa wanapofikisha kwa mfano mwaka mmoja au miezi 9, miaka 2, watoto hawa wanapoanza kutambaa, wanapoanza kusimama na kutembea, huwa wanatumia misuli ya tumbo, na misuli ya tumbo inapoanza kufanya kazi, basi mwisho wa siku huwa inasaidia ngiri hii ya kwenye kitovu au hernia ya kwenye kitovu iweze kufunga. Kwa hiyo 90% mpaka 99% kama nilivyosema mara kwanza, watoto hawa huwa hawahitaji upasuaji. Kuna baadhi ya wazazi huwa wanaweka shilingi pale kwenye kitovu. Unakuta mtoto akiwa analia, uvimbe huu ndio unaweza kutokea. Sasa uvimbe huu unapokuwa unatokea, baadhi ya wazazi wao huwa wanaamua kuweka shilingi au kuna mkanda ambao ni kama belt fulani ambao wanaizungusha kwenye tumbo. Sasa hizi hazishauriwi kwa sababu hazina msaada wowote, kwa sababu ule uwazi upo na hakuna uwezekano wa mtoto huyu utumbo kuweza kuingia na kuweza kubana. Japo unapoona kwamba mtoto wako anapata dalili zifuatazo, kwa mfano inawezekana ile ngiri au unasema kwamba ule uvimbe umeongezeka na mwisho wa siku haurudi, kwa sababu unasema kwamba kwa kawaida uvimbe huu mtoto anapokuwa analia huwa unaongezeka, lakini mtoto anapokuwa labda kwa mfano anakohoa au mtoto anajikamua huwa unavimba, lakini mtoto anapokuwa amerelax au ametulia vizuri uvimbe huu unapotea. Sasa endapo kama uvimbe huu hata akiwa amerelax haupotei au umebaki umevimba vile vile, mtoto analia sana, labda tumbo linauma au anatapika mara kwa mara, hapati choo, ni vema kwenda hospitali. Au wakati mwingine unaweza kukuta pale kwenye maeneo kuzunguka kitovu pameanza kubadilika rangi, amekuwa pana rangi kama nyekundu, ni vema kwenda hospitali kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Unaweza kufanyiwa operation ya dharura hata kama mtoto hajafikisha miaka 2. Lakini kama hali hii ya ngiri ya kitovu inaenda na kurudi, kwa maana kwamba inajaa akiwa analia, akiwa anajikamua, lakini pia akiwa ametulia inarudi kama kawaida, mtoto huyu atasubiri na itafunga yenyewe vizuri kabisa anapofikisha miaka 2 au miaka 3. Na kama haitafunga, au kwa mfano mtoto amefikisha miaka 2 bado haijafunga, au upana au tunasema kwamba kipenyo cha lile tundu kinaanzia 1.5 cm kwenda juu, mtoto huyu anatakiwa kwenda kufanyia operation, kwa sababu mara nyingi kama upana huo au tundu hili limekuwa kubwa kwa kiasi hicho au zaidi ya kiasi hicho, mara nyingi huwa haiwezekani kufunga yenyewe. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba unatakiwa kwenda kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa, wala hakuna haja ya kuweka shilingi, wala hakuna haja ya kufunga mkanda, kwa sababu unapoweka shilingi inaweza ikachochea maambukizi ya bakteria na ikaleta shida. Kwa mwisho wa siku kasababisha changamoto nyingine. Watoto wengi huwa inapona yenyewe kama nilivyosema mara kwanza, na 90% mpaka 99% huwa hawahitaji matibabu. Lakini ukiona kuna dalili fulani za hatari, mfano anatapika, ule uvimbe haurudi na kurudi ndani, na hauruhusiwi kuweza kuingiza kidole pale, kwa sababu si vema. Kama una wasiwasi zaidi, unaweza kaenda hospitali ukakutana na daktari wa upasuaji, akakusaidia kuweza kuhakikisha kwamba, akakuhakikishia kwamba uvimbe huo au hernia hiyo au ngiri hiyo haina shida kwa mtoto wako ambaye ni mchanga. Ni kweli nimesema kwamba kwa 90% mpaka 99% hawahitaji matibabu, lakini unapoona dalili, kwa mfano mtoto anatapika, mtoto anapata maumivu ya tumbo, ukigusa tu tumbo lake analia sana, hapati choo, mtoto lile eneo la kuzunguka kitovu kumekuwa na hali fulani ya wekundu wekundu, unatakiwa kuhakikisha kwamba unakwenda hospitali kwa kupewa matibabu na kuhakikisha kwamba daktari anakukagua ili kuweza kujua shida ni nini. Kama utakuwa na maswali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali kwa wakati wote. Wengi wamekuwa wakiuliza maswali, manjano kwa mtoto mchanga yana athari gani na yanasababishwa na nini? Kama na wewe ulikuwa unajiuliza hivyo, unaweza ukaklik video hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na manjano au njano wa ngozi, njano wa macho kwa mtoto ambaye ni mchanga.